Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya msimu wa kwanza. Tunaenda simulizi yetu nzuri Lover Boy, yaani kijana penda penda, unaweza kumuita hivyo. Tulipokuwa tumeshia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo rafiki mke wa afisi Bwana Rancho alikuwa anataka kumchomesha Felix kwa madem zake hao watatu kwa wakati mmoja. Wa kwanza akiwa ni yule ambaye yuko naye kule ndani club, lakini akampigia mwingine wa kuitwa Grace na akampigia mwingine wa kuitwa Jennifer. Sawa, alivyokuwa amewaita wakawa wamefika kwa wakati mmoja, Jennifer pamoja na Grace. Rancho, njoo mara moja. Grace akawa amesema kistaarabu na kumtoa Rancho pembeni. Umesema Felix kafanya nini? Ni promise kwamba utamwambia kama mimi nimekwambia. Asiwezi kufanya hivyo. Wewe niambie. Ingia pale ndani, meza ya mwisho kabisa utamuona yupo na mwanamke mwingine. Please, naomba usifanye fujo. Bila kujibu chochote kile, Grace akawa amevimba na kuanza kupiga hatua mbili mbili. Alichokifanya Rancho ni kumfuata Jennifer. Ayamfuate yule dem pale. Felix yupo ndani mle na malaya wake wanafanya ufuska. Unasemaje? Nenda wai. Jennifer kwa jazba akaanza kutembea kwa kasi akimfuata Grace anapoelekea. Wote wakafika mlangoni kwa pamoja na kuzama ndani. Bomu lililokuwa limelipuka hapo ndani ndio tunapata kujua hapa katika sehemu ya pili msikilizaji. Emmanuel F. Kwai ndo mtunzi wa simulizi yetu. Unakuna mpata kule Facebook kwa jina la Stories za Kwai, ndivyo anavyopatikana kule. Lakini WhatsApp ni 0718 862 176. Director kutoka Simulizi Mix ndo andaji kwa simulizi kwa njia ya sauti. Unakuwa unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi bila kusubiri ndani ya S Mix Hub. WhatsApp 0677062012. Cha kufanya subscribe, gonga like hapo, share, comment. Unakuwa ni mwanafamilia bora sana, familia kubwa na taifa kubwa Simulizi Mix. Kwa kufanya vitu hivyo, kucomment, kulike, kushare na kisha umesubscribe wakati wote. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu. Spika zilikuwa kubwa na pana mno. Hiyo ilifanya mziki uwe wa juu kiasi kwamba kusikilizana ndani ilikuwa ni kwa shida sana. Ilikuwa lazima uzungumze kwa sauti ya juu sana na mwenzako ama mhudumu ili akusikie. Vinginevyo umfuate karibu na kumnong'oneza sikioni. Ukiachilia hilo, watu walikuwa wengi sana. Kupata njia ilikuwa ni shida. Shida mno. Vurugu yake haikutofautishwa na soka na Karume, lakini tofauti yake hapo kulikuwa ni mziki na watu walikuwa wameshika vinywaji. Felix alikuwa juu ya kiti kirefu, hana hili wala lile. Moyoni alikuwa anajiona mshindi kwa sababu siku hiyo alikuwa anaenda kulala na msichana anayemkubali kutoka ndani ya moyo wake, Rafia. Kilichomuumiza kichwa ni jinsi geto lake lilivyokuwa, na mbaya zaidi hakuwa na senti 5 kipande mfukoni, kumaanisha kwamba asingeweza kwenda guest ama hotelini kama anavyofanya siku zote akiwa na Rafia, mtoto wa kishua. Alivyokuwa anataka kumshirikisha Rancho kuhusu mpango wake, moyo wake ukasita. Haikuwezekana hata kidogo Rancho amnunulie bia halafu pia amkodie na guest. Hakutaka adharaulike na kuonekanika mzigo namna hiyo. Akajiongeza. Akachukua simu yake na kuanza kusaka namba za marafiki wengine. Aliamini kwa kufanya hivyo asingeweza kukosa mtu wa kumwazima hata shilingi 50,000. Katika kupekua pekua namba akaganda kwenye jina la Kevin Kibumu, rafiki yake wa kitambo sana ambaye kwa wakati huo alikuwa yuko mkoani Geita. Alifanya kazi katika moja kati ya benki. Aliamini kabisa huyo angemsaidia, lakini ilikuwa ni lazima atumie akili ya ziada kumpiga kizinga. Alichokifanya ni kusimama na kumwaga Rafia kwamba angerejea muda mfupi. Akapangua watu na kutokea mlango wa mbele ambapo huko alianza kumtafuta Kelvin Ambrose Kibumu hewani. Ndugu yangu Kelvin, umelala? Hilo lilikuwa swali la kwanza baada ya simu kupokelewa na Kelvin. Alihakikisha yupo mbali na muziki na aliongea kwa sauti ya chini mno. Hapana, nani? Felix? Ndio mimi ndugu yangu. Za huko? Au kwema kabisa. Ndugu yangu nina shida sana. Wewe mwanaume mwenzangu, sikufichi, nimekwama hapa, nipo hospitali. Ninaumwa vibaya sana, kichwa kinanipiga mno kama ngoma. Kimeanza lini? Pole sana. Tangu juzi kuna watu na wadai wananizingua. Nataka nipime dengue kaka, maana nina dalili hizo aisee. Sina hata mbuni hapa kaka. Hebu nipige tafu kidogo, mimi kesho kutwa tunakulipa Kevin. Kwanza pole sana. Dengue ni hatari unajua. Ngoja basi nicheki kama nina balance hapa kwenye simu afu nikutumie. Poa sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Azipita dakika 7 shilingi 75,000 ikawa imeingia kwenye simu ya Felix kutoka kwa Kevin Kibumu. Akamsisitiza akapime dengue kwani ugonjwa hatari sana. Furaha aliyokuwa nayo hapo kupata mzigo huo, akasahau kushukuru, akanyosha mpaka kwenye kibanda cha Tigo Pesa na kutoa pesa zote akaweka mfukoni. Sasa hapa chapa ilale, ngoja nisepe. Lakini alipompangia jamaa wa kwanza, moyo wake ukapiga pa, Akahisi kama vile amehama njia baada ya kumwona Grace akiambatana na Jennifer. Hakuwa na uhakika kama yupo ndotoni ama amelewa pombe. Akatulia kidogo na kuwaona akiwa anafika mpaka kwenye meza aliyokaa Rafia. Kiukweli jambo alilokuwa analiona lilikuwa ni kama kiini macho. Haikuwezekana hata kidogo wasichana hao wafahamiane, mbaya zaidi waongozane pamoja mpaka kwa Rafia. Akatulia na kutazama jinsi walivyokuwa wanaangalia huku na kule. Ukweli ni kwamba alielewa ni lazima walimfuata yeye pale kwa nia kumfumania. Swali la kiulizo lilokuwa limemjia kichwani, wamejuaje yuko pale? Akazidi kuwatizama na kumwona Jennifer akiwa anatoa simu yake mfukoni, akaanza kubonyeza namba fulani. Sekunde moja simu yake ikaanza kuita. Mpigaji alikuwa ni Jennifer. Hakutaka kupokea. Alichokifanya ni kurudi kinyume nyume kama gari na kutoka nje. Simu ilivyokata tu akamtafuta Rancho hewani. Kaka, kimenuka. Felix akasema simu nini tena? Mwanangu, Jane na Grace wako hapa fote fote, itakuwa walituona ama mademu nini? We, wako wapi? Rancho akajifanya hajui chochote kile, akashtuka. Wapo ndani humu. Wewe uko wapi kwani? Ah, nimejificha hapa kaunta kaka. Wamekuona? Hapana. Japokuwa kulikuwa na kelele za muziki lakini waliweza kusikilizana kwa taabu. Alichokifanya Felix ni kukata simu na baada ya kumwona Grace anasogea upande aliopo, akatoka nje na kukodi pikipiki. Hakutaka kubaki tena eneo hilo kwani lilimkata handasi yote. Akaenda zake Mabibo ambako akiwa njiani alifikiria ni nyimbo gani amwimbishe Rafia ili amuelewe kesho yake utakapokucha. Mbaya zaidi alizima simu ili apate sababu ya kujielezea. Siku hiyo bana iliyofuata aliamka asubuhi na mapema kuliko siku zote. Hakutaka kujinyoosha sana kitandani, ndio maana akawahi bafuni kuoga, ambapo huko alipishana na wapangaji wawili watatu. Alichoshukuru Mungu siku hiyo hakukumbana na Umi. Akafunga mlango vizuri. Alivyogeuka akamwona mwanamke mmoja mnene kiasi amebeba ndoo ya maji amevaa kanga. Kaka samahani, kesho zamu yako kufanya usafi chooni. Jana nilisahau kuambia. Jambo hilo likamshtua sana Felix. Utaratibu huo kwake ulikuwa ni mpya, kwani katika mkataba wa pango hakukuwa na makubaliano ya namna hiyo. Kwani utaratibu ukoje? Ilibidi Felix aulize kwa upole huku akiwa anamtizama mama huyo anayemwangalia usoni. Kila mwisho wa mwezi umeme shilingi 3000, kusafisha choo kwa zamu. Nilikuwa sijui. Ndio nakujuza sasa hivi. Hakuna shida. Felix akaelewa somo, akaendelea kubaki akitafakari huku akiwa anamshuhudia mama huyo aliyekuwa anatembea kiasara na kanga moja anatingishika kwa nyuma. Akamtizama kwa kitambo na kuachana naye sababu hakutaka kumruhusu shetani amuingie kichwani. Hakukuwa na la ziada zaidi ya kutembea mpaka Mabibo mwisho, akapanda daladala mpaka dukani akafungwa na kutulia. Hapo ndipo alipoamua kuwasha simu akiamini lazima angekutana na meseji. Ilikuwa ni kama ametabiri kwa sababu baada ya sekunde 5 kupita meseji zikaanza kutiririka. Felix, pokea simu yangu kwa wapi? Ilikuwa imetoka kwa Jennifer. Hani, unanitia wasiwasi, umeenda wapi tena? Nimebaki mpweke. Hupatikani please, ukiwasha simu niambie nina wasiwasi. Ujumbe huo ulitoka kwa Rafia, akakumbuka staili aliyokuwa amemwacha nayo bila kumwaga, alielewa fika ilikuwa ni kwa jinsi gani msichana huyo angelikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yake. Wewe mwanaume, kama upo hapa fote fote niambie nishafika, uko wapi? Message hiyo ilikuwa ni ya pili kutoka kwa Jennifer. Maybe nimeambiwa upo hapa, where are you at? Message kutoka kwa Grace ilimfanya isome mara mbili mbili. Ilikuwa na utata kidogo. Ameambiwa? Akajiuliza kimoyomoyo na kukosa jibu la huyo mtu aliyemwambia. Huyu nani kamwambia? Akabaki anajiuliza maswali mwenyewe. Alichokifanya ni kutulia kwanza ili atunge sela ya kumweka sawa Rafia, lakini hao wengine alijua ni kitu gani angewaambia. Hata hivyo hakukaa sana, akamuona Rancho kamefika. Mzee baba, mimi kijukuu cha mtume. Felix alijisifu kidogo. Ilikuwaje jana? Kama nilivyokuambia, Jeni alifika pale alikuwa na Grace, yani ilikuwa kidogo tu anione. Ingelikuwa ni noma noma mzee. Sasa walijuaje? Waliongozana? Rancho akajifanya hajui lolote lile. Nimeona watu wawili wanatembea pamoja, sasa nikajiuliza hii ni ndoto ama ni kweli? Bila kutoka nje mzee. Hiyo jana DJ angezima mziki maana disco ilikuwa limeshaingia nyoka. Jeni ni kichaa sana. Asa ujue nini? Atakupanda kichwani siku moja. Alafu kaka, pale kulikuwa kuna nani mwingine? Wapi? Kuna mtu katuona. Grace kanitumia message anadai kwamba ameambiwa niko pale. Moyo wa Rancho ukapiga pa, lakini akatulia kidogo. Kaambiwa na nani? Nitamuuliza, ninaamini kabisa lazima atatuambia tu. Nitamjua huyo snitch, nitamjua huyo, lazima atakuwa Muna tu huyo. Muna? Ndio, yule si anamtaka yule Gashi alafu ndo manager pale fote fote. Ni yeye tu atakuwa. Mshikaji sio kweli yani. Lakini nikwambie kitu, yule mtoto hampati hata kidogo. Yule Gashi ananielewa, yani ile kinoma noma yani.
Felix aliamini ndani ya moyo wake ya kwamba Grace hawezi kuchomoka na kupindua. Alikuwa na kila sababu ya kujipiga piga kifuani na kusimama kifua mbele akiapia kabisa. Hilo lilikuwa wazi kabisa kwa sababu dalili zote za kupendwa na msichana huyo wa chuo kikuu aliziona wazi wazi, na ndio maana akadiliki hata kufunguka na kumwelezea Rancho bila kujua kwamba ndiye mkandarasi wa kila kitu kilichotokea usiku wa jana. Hata hivyo hakutaka kuendeleza stori hizo, akabadili stori nyingine huku Felix akaendelea kuumiza kichwa chake jinsi ya kumpanga Rafia ili aelewe. Aliamini lisingelikuwa jambo rahisi, lakini alijipa moyo akiamini kwamba yote yataisha. Hakutaka kumpigia simu, alichotaka Rafia ndo aanze. Hata hivyo mpaka usiku unaingia, sio Jeni, Rafia wala Grace, hakuna hata mmoja kati yao ambaye amempigia simu kumuuliza chochote kile. Jambo hilo likazidi kumchanganya akili yake, ingawa alitamani kumpigia mmoja baada ya mwingine kwa muda wake, lakini alijionya na kuupiga moyo wake stop. Lakini alijionya na kuupiga moyo wake stop ukamilishe msimamo wake. Saa 1 jioni ilivyokuwa imefika, kaanza kuondoka ambapo hakutaka kufika kwake kwanza. Alichokifanya ni kupitia kibanda cha chips ambapo alikula. Alivyoshiba akaanza safari ya kurudi Mabibo. Uko wapi Feli? Hisia zake zilimtuma msichana huyo aliyetuma message akiwa ni Mwasiti, kwani alizoea kumfupisha kwa kumuita Feli, kifupi cha jina Felix. Hakuwa na uhakika kama ndo yeye. Nani? Umenisahau? Nimbadili simu. Sina hata namba moja. Mwasiti. Hapo akapata uhakika zaidi. Mambo vipi? Safi, tuko wapi? Naelekea ghetto. Kule ulihama? Ndio. Nilikuja juzi nikakukosa. Uko wapi siku hizi? Mabibo. Naweza nikakuona leo? Sasa hivi? Ndio, vipi kwani? Ah, sawa nipo. Nielekeze. Felix hakutaka kuamini kama msichana huyo Mwasiti anahitaji kumuona kirahisi namna hiyo tena usiku kama huu. Kuna vingi alivikumbuka kuhusu Mwasiti, kubwa kuliko yote ni jinsi alivyokuwa anamwambia ni bikra, hivyo asingeweza kufanya naye mapenzi mpaka wafunge ndoa. Hata hivyo hakutaka kulikuza sana jambo hilo, akampigia na kumwelekeza anapoishi huku yeye akiwa tayari kashafika. Kutokana na joto kuwa kala, kaenda bafuni akajimwagia maji na kurudi geto ambapo alikuta missed calls 8 kutoka kwa Mwasiti, akampigia. Feli, niko mbio mwisho hapa, mbona upokee simu? Mwasiti akauliza kwa jazba huku sauti yake ikionekana kukerwa na kitendo cha Felix kutopokea simu yake. Alikuwa naoga, nishafika, nielekeze. Kibarua kikaanza cha kutoa maelekezo alivyohitimisha dakika 5 baadaye Mwasiti akawa ameshawasili tayari. Felix akatoka na kumfungulia. Karibu ndani. Asante. Mbona umekuja kuhamia huku Feli? Nimeamua kubadilisha mazingira. Felix mbele, Mwasiti nyuma mpaka nje ya mlango ambapo Felix aliusukuma kwa ndani wakaingia. Mazingira ya ndani yalionekana kumshtua kidogo Mwasiti, ingawa hakutaka kuliweka hilo wazi. Chumba kilikuwa kidogo na hakuna vitu vingi kama alivyokuwa amezoea kuliona geto la Felix, lililokuwa na vitu vya samani kama masofa, TV kubwa, kitanda cha 6x6, friji la gharama. Matokeo yake kulikuwa kuna vitu vya kawaida sana, japokuwa hakutaka kulionyesha hilo waziwazi. Nataka nilale leo hapa. Mwasiti alifunguka na alizungumza hivyo huku akiwa anatizama chini akiona aibu za kike kike. Acha utani basi. Walai nakwambia Feli, nitakwambia kwa nini. Kuanzia hapo Felix hakutenda lolote kwa sababu alichukulia jambo hilo kama maigizo na mwisho wa siku Mwasiti angeondoka. Alikuwa na sababu zaidi ya 100 ya kuzani hivyo, kwani alizungushwa kwa takriban mwaka na nusu akiomba penzi. Leo hii iweje alale kwake tena kirahisi namna hiyo? Sawa, karibu. Au kuna mwenzangu atakuja? Sio ungemuona. Mwasiti akatania akapanda kitandani na kulala. Sasa utalala hivyo na nguo? Azima hata nivue. Kwa Felix ilikuwa ni usumbufu, lakini alipotezea akitaka kujua mwisho wa picha ungekuwaje. Akazima taa na kumwona Mwasiti akihangaika kutoa nguo zake, kisha baada ya hapo akavuta shuka na kujifunika. Hiyo ilimfanya Felix na yeye asogee kitandani na kulala. Alois Felix haikuwa ya kawaida hata kidogo. Baada ya ngozi yake kugusana na Mwasiti, mtambo wake ukaanza kusimama taratibu. Niambie, kuna nini leo? Imekuwaje umekuja kulala kwangu? Basi nimependa tu. Wazazi wako umewaambia nini? Felix, ni story ndefu sana. Nitakwambia, lakini leo naomba nilale kwako mpaka asubuhi. Ala. Felix akataka kutia neno lakini akasita. Kule kwa nini ulihama? Sasa uvumilivu kaanza kumshinda, maswali kutoka kwa Mwasiti alianza kumkera. Haikuwezekana hata kidogo alale naye mpaka asubuhi bila kumfanya chochote kile. Wakati mwingine alizani kwamba Mwasiti alijileta mwenyewe ili wafanye kitendo hiko, na ndio maana akaanza kupitisha mkono wake kiunoni mwa Mwasiti taratibu. Alivyoona hakuna upinzani wowote, akajisogeza karibu taratibu akimnyonya shingoni. Mfeli, unataka kufanya nini? Mwasiti akauliza kwa sauti ya puani. Kupika magimbi, akajibu kimoyomoyo. Felix hakutaka kujibu chochote kile, badala yake akaanza kumpapasa mwili mzima kuanzia kifuani, Mkono ulivyokuwa umeanza kwenda chini, Mwasiti akaanza kujigusa. Ulivyofika kwenye mapango akauzuia. No Feli. Hiyo kumfanya Feli asitishe zoezi lake. Alichokifanya ni kurudi juu na kuanza kumtomasa kifuani kwa mara nyingine tena, jambo lilomfanya Mwasiti aanze kutoa miguu. Sasa Felix akapata nguvu mpya, akapanda kwa juu, jambo lililokuwa limemfanya msichana huyo ashtuke, akabana miguu yake. Ngoja Mwasiti, unataka kufanya nini Feli? Subiri utaona. Bwana, tufanye siku nyingine. Atufanye leo, ndio siku nzuri. Itauma Feli. Hapana, kidogo tu. Wakati Felix akiwa anabembeleza, mikono ilikuwa ipo kwenye miguu, anang'ang'aniza kuipanua. Kwa tabu akafanikiwa na kujaribu kuingiza gunzi, matokeo yake ilishindikana. Akajaribu tena na tena, alichokifanya ni kuweka mate mdomoni, akapaka kidogo kwenye mashine, akajaribu kwa mara nyingine taratibu, mashine ikaanza kuingia, jambo lilomfanya Mwasiti apige kelele na kuanza kumsukuma Felix pembeni. Unaniumiza! Kelele hizo zikasikika mpaka nje, baadhi ya wapangaji wakawa wamesikia, na mmoja kati ya wapangaji hao alikuwa ni Kiforongo Ubi. Akasikiliza kwa makini na kujua ni lazima kelele hizo zinatoka chumbani kwa Felix. Akamtazama mume wake ambaye alikuwa pembeni amelala fofofo, akaanza kunyata ili kutoka nje ajue ni kitu gani kinamliza binti huyo, na ikiwezekana aanze varangati kwa kuliamsha dude, kwani alikuwa ni mwenye usongo na Felix bado. Umi, umi, umi. Kitakuja kukukuta kitu wewe. Yangu macho. Kiukweli kitu nasubiri ni Umi huyu akigaragazwa na Felix. Tutaona. Sema sawa. Tutajua. Kazi kweli kweli. Ukweli ni kwamba Umi alipandisha mori. Kwenye shingo yake kulikuwa na dukuduku kubwa lililomkeleketa kwa kiasi cha kutosha. Hakutaka kumwacha Felix azama, ilikuwa ni lazima amharibie game lake alilolianza siku nyingi. Bila kuelewa kwamba ni kwa kiasi gani aliteseka mpaka akafanikiwa. Alivyotoka nje ya chumba chake alinyata mpaka kwenye mlango wa Felix, ambapo ndani alisikia kuna sauti ya kike inalalamika. Hata hivyo kuna kitu kilimwambia asubiri kwanza. Akapata wazo la kuchungulia kwenye kitundu kidogo hivi cha kitasa. Kitendo cha kupiga chabu, akasikia mlango wa nyuma yake ukiwa unafunguliwa. Akazuga na kuanza kutembea kuelekea upande wa bafuni, ambapo huko aliingia na kutulia kwa dakika moja nzima na kutoka. Mlangoni alikutana na mpangaji mwenzake anaitwa Asimwe. Sasa hizi Asimwe alisalimia, mkononi alikuwa na ndoo ya maji ambayo ilikuwa nusu, kumaanisha kwamba alikuwa anaenda kutoa haja ndogo na maji hayo yalikuwa ni maalum kwa ajili ya kunawa. Umekaitikia na kuanza kutembea, masikio yake yote alikuwa chumbani kwa Felix. Hakutaka kupitwa hata kidogo. Akainama kidogo na kuchungulia. Kwa mbali aliona kivuli cha Felix kipo juu ya kiuno cha msichana. Hakuweza kuona vizuri kutokana na giza. Alivyokuwa anataka kugonga mlango, Asimwe akawa anatoka bafuni, akajifanya kunyoosha chumbani kwake na kuingia kitandani. Vipi? Kitendo cha kufika kitandani, mume akamuuliza, vipi kuhusu nini? Mbona mwenzangu usiku usiku utuli? Nilikuwa bafuni mkojo ulinibana. Bado Umi akawa mwenye kihoro cha kutaka kusikia mpaka mwisho wa mchezo ungekuwaje. Masikio yake akatega kama antena. Kazi anayo. Hakuelewa kwa nje nini kinaendelea. Akili yake yote ilikuwa kitandani, yupo juu ya kiuno cha Mwasiti anayepiga kelele na kumsukuma. Ni kweli aliamini Mwasiti ni bikira kwa sababu mgodi wake ulikuwa ukibana sana. Ilikuwa ni ngumu kuingiza ndizi mpaka mwisho, jambo lilokuwa linamfanya awe anafanya taratibu. Hata hivyo alihisi kama ndizi yake imeloa. Akajua fika zilikuwa ni damu, ingawa hakutaka kulipa wazo hilo kipaumbele. Kelele za Mwasiti zikaenea chumba kizima, na wakati mwingine akadiliki kumwekea kiganja cha mkono wake mdomoni ili asiendelee kupiga kelele. Feli, naumia, please niachie. Kwa Feli ilikuwa ni sawa na kelele za chura kumzuia tembo kunywa maji. Mwasiti aliendelea kulalamika huku akiwa anatumia meno yake kama silaha, lakini hilo halikuwezekana mpaka Felix alipokuwa ameingiza ndizi mpaka mwisho. Ikafanya mpaka Mwasiti apige we kali la nguvu. Hakuhisi raha yote kama stori alizokuwa anazisikia, badala yake alipata maumivu makali mno. Felix hakuwa mwenye habari, kiuno chake alikuwa anakipandisha juu na kukishusha chini adoado kutokana na mgodi kubana. Ilikuwa ni rahisi kwake kupasua yai la bata mapema sana. Hapo hapo alijitoa taratibu na kukaa pembeni. Feli, naomba niende zangu. Maumivu aliyokuwa anahisi alileki kumfananisha Felix na mnyama asiyekuwa na huruma hata kidogo. Ndio maana akataka kuondoka usiku akiwa analia kwa kwikwi. Ni kweli alimaanisha kabisa, kwa sababu alishuka kitandani. Hata hivyo bado alihisi maumivu makali mno kwenye mapaja yake. Mwasi, tunaenda wapi usiku wote sasa? Naenda kwetu. Ni usiku lakini sitaki, umenibaka, naenda kukushtaki.
Mwasiti hebu njoo. Alichotaka kukifanya Felix ni kutumia diplomasia, kwani alielewa udhaifu wa viumbe hao wa kike. Hupenda sana kubembelezwa na ndicho alichokuwa anakifanya baada ya kushuka kitandani. Akamsogeza taratibu na kumwambia maneno mazuri, akimhakikishia kwamba asiwe na wasiwasi. Akaenda mbali zaidi na kumwaminisha kwamba angemuoa. Wanaume bana. Najua mimi ndo mwanaume wako wa kwanza, siwezi kukuacha hivi. Lazima nikuoe. Mimi ndo mume wako. Sawa Mwasiti? Ukimya Mwasiti ukamfariji sana Felix, akajua tayari saundi zake zimezaa matunda. Huo haukuwa utani, kwani Mwasiti alitafakari maneno hayo yakamuingia moyoni, akajiona kwa Felix ndo amefika na ndoa ipo, bila kujua mwanaume huyo ni pata potea. Nakupenda Felix, naomba maneno yako yawe ya kweli. Haki ya Mungu tena. Kwa mkazo zaidi akamshirikisha mpaka Mungu ili kupigilia maneno yake msumari. Jambo lilomfanya Mwasiti atulie na kumwamini Felix kwa asilimia zote 100 bila kuelewa light wanawake aliotembea nao Felix, kila mmoja angelikuwa anamtoboa usoni, angefanana chujio ama chandarua. Usiku huo alipiga story mpaka ilipofika saa 9, wote wakapitiwa na usingizi. Wa kwanza kuamka alikuwa ni Felix, akachukua simu yake na kukumbana na ujumbe kutoka kwa Grace. Felix, nataka kuonana na wewe. Saa ngapi nikuone? Haikuwa kawaida Grace kutuma message kavu kama hiyo bila kuweka maneno matamu kama baby, darling, sweetheart. Kwa maana hiyo tafsiri yake ilikuwa hakukuwa na amani hata kidogo. Akashusha pumzi ndefu na kumtizama Mwasiti ambaye alikuwa pembeni amelala. Akamtingisha ili amke. Baby, mimi nataka niondoke. Sasa hivi? Ndio. Sawa, mimi nitaondoka pia, lakini huku kuna uma. Pole baby, utapona tu. Sijui kama nitaweza kutembea. Felix hakutaka kujibu chochote kile, mawazo na akili yake yote ilikuwa kwa Grace. Hakuelewa kuna mpango gani, lakini alimuomba Mungu sana asije akatemwa na msichana huyo anayemweka mjini. Angejuta mno. Haraka aliingia bafuni na kaoga na kurudi chumbani. Nenda kaoga alafu mashuka yabadilisha. Mashuka alikuwa amelowa na damu, hivyo ilibidi yabadilishwe. Mwasiti alisimama kwa tabu sana, akawa anatembea kwa kuchechemea mpaka bafuni ambapo huko alinawa vizuri na kurudi chumbani. Akajiandaa, wote wakawa wameanza kutoka nje, ambapo kibarazani walikutana na baadhi ya wapangaji. Hawakuwa na mpango nao, wote wakatoka. Walifika stendi ya Mabibo, kila mtu akashika uelekeo wake, kwa kuwa alimpenda Grace na hakutaka kumpoteza kirahisi. Ilibidi amtafute wani ili ajue wakikutana vipi. Sasa hivi naenda kwenye kipindi, nikitoka hapo naenda discussion sasa saa 10 nje Mlimani City. Lakini kila kitu kipo sawa love. Sijui, njoo Mlimani City, utajua hapo hapo. Simulivu wakati alimwacha Felix akiwa na bung'atu kichwani mwake, alikuwa anawaza vitu chungu nzima. Hakuelewa angeishi vipi bila Grace. Jijini Dar es Salaam hasa alivyokumbuka wasichana wake wengi, alichoka. Sana sana tu alikuwa anampiga vizinga. Hata hivyo aliamini angetumia mbinu zote zile ili ndege huyo aliyemfananisha na kasuku asiruke. Hakutaka kupoteza muda mwingi sana, akapanda dala mpaka dukani ambapo hapo alimkuta Ranjo tayari ameshafungua. Tukirudi upande mwingine, kelele alikuwa amesikia usiku wa jana yake zilimtesa mno. Hakuishia hapo, zilimsisimua na kumwamsha mengine. Hiyo ilitokana na upweke aliokuwa nao kila siku usiku akilala, alikuwa anatamani siku hiyo apate, kwani alichukia mapenzi sababu alishawahi kutendwa kabla. Licha yote hisia zake zilimpanda baada ya kusikia miguno ya usiku wa jana yake, jambo lilomfanya atoke chumbani. Asubuhi kulivyokucha akatega masikio yake ili amsikilize mpangaji huyo mpya aliyehamia, ambapo mpaka wakati huo hakulijua jina lake. Hata hivyo asingeweza kutoka na kumsemesha kwa sababu alikuwa na mwanamke mwingine. Katika wapangaji ambao hawakuwa na mambo mengi alikuwa huyo Asimwe. Hakuweza kabisa kujichanganya na wenzake kupiga stori kwa sababu hakutaka mambo ya umbea na kutetana. Za asubuhi jamani. Asimwe akasalimia akiwa na mkoba wake kwa pani au kwa lugha ya kibongo kipima joto. Alikuwa tayari ameshavaa na kupendeza kwa nia ya kwenda kutafuta mkate wa kila siku. Salama tu. Baadaye. Asimwe akaondoka zake huku kichwani mwake akiwa na mawazo mengi juu ya mpangaji huyo wa kiume aliyehamia. Akapania usiku huo ni lazima azungumze naye, hata ikiwezekanika muombe namba zake za simu, kwani kuna mengi mbona alitaka kumuelezea. Kihoro alichokuwa nacho akiwa kazini anafanya kazi kilimfanya aone lisali moja kama mwaka. Hata hivyo ilipofika jioni akawa ni wa kwanza kutoka ofisini akisingizia hajisikii vizuri. Yupo kwenye siku zake, yani period. Haya mwaya kesho. Mwenzake akamwaga. Badala ya kupanda daladala siku hiyo, Asimwe alikodi pikipiki na kumpeleka mpaka Mabibo. Alipowasili nyumbani kwake akavua nguo zote na kujitupa kitandani. Chumba chake kilikuwa kikubwa kiasi na ndio maana akaweka seti moja ya sofa, televisheni ndogo ya kichogo na kando Kulikuwa kuna kitanda ambacho kilitenganishwa na pazia refu mpaka chini. Akiwa na kanga moja peke yake akatembea mpaka kwenye sofa na kukaa akiwa makini kusikiliza mlango wa Felix kama ungefunguliwa muda huo. Alikuwa na kila sababu ya kujua, kwani alitaka walau hata kumuongelesha tu. Hakuelewa ni kwa nini alikuwa anahisi hali hiyo, kwani hakuweza kujua vizuri kama alimpenda ama kumtamani. Saa 10 jioni Felix na Grace walikutana Mlimani City kama alivyopanga, na jambo lililomshangaza Felix ni jinsi mdada huyo alivyokuwa amekasirika. Hakuonesha kucheka hata kidogo kama afanyavyo siku zote. Badala yake alikuwa serious na akaonekana kama mtu mwenye mawazo mengi sana kichwani. Mbona upo hivyo mpenzi? Felix akavunja ukimya. Juu ya meza kulikuwa na glasi mbili za juisi ya maembe. Nipoje Felix? Akajibu kwa swali. Hauko kawaida kabisa. Sijakuzoea ukiwa uko hivyo mke wangu. Felix, naam. Unajua katika maisha yangu sipendi kupoteza muda kabisa. Hilo nalifahamu. Sasa kwa nini unanifanya mtoto mdogo? Kivipi? Juzi ulikuwa wapi usiku? Mimi? Juzi? Swali hilo likamfanya Felix aulize mara mbili mbili kana kwamba hakusikia vizuri. Ndiyo juzi. Akili ya Felix ilifanya kazi kwa kasi ya kimondo, akachambua aina ya uongo na gia za kupanga na kupangua hoja za Grace msichana msomi bila kupata jibu. Hakuwa ana uhakika kama msichana huyo alimuona 40-40 ama alipewa buyu na mtu. Kwa nini unaniuliza hivyo? Felix akapima maji. Nijibu swali langu. Sawa, na kujibu. Unapenda kusikia uongo, unapenda kusikia ukweli? Ukweli. Nilikuwa 40-40, kuna mzigo nenda kupeleka kwa nguo kule. Nilikuwa 40-40, kuna mzigo nenda kupeleka wa nguo kule. Si unakumbuka ile simu yangu ya zamani? Nilifungua page Instagram. Huyo mteja kuna nguo alikuwa ameipenda, akanipigia simu nikampelekea pale. Mteja gani? Wa kike wa kiume? Grace kwa mbali akajitahidi kuelewa somo, lakini upande mwingine wa pili alisita kukubali. Wa kike, lakini alikuwa na bwana wake. Wakaniita 40-40. Ilikuwa sio rahisi kwa msomi kama Grace kukubali jambo hilo kirahisi namna hiyo bila kufanya utafiti. Badala yake alichokifanya ilikuwa ni kukubali, huku moyoni akiapia kufanya uchunguzi wa jambo hilo. Akatabasamu na kumwambia Felix ni jinsi gani ana wivu. Utakuja kuniua kwa pressure ya mwanaume. Hauwezi kufa mpenzi. Nilipigiwa simu usiku nikawa nimekuja mpaka 40-40 na kupigia simu hupatikani. Na alikupigia simu. Achana naye. Siku nyingine usio unasikiliza propaganda za watu mke wangu. Utakuja kufa siku sio zako. Kesi imeisha kwa staili hiyo, moyoni Felix akajiona mshindi na hakuna kama yeye. Kama kawaida Grace hakutaka kumwacha mikono mitupu, akampa shilingi 30,000 kama matumizi. Leo sina pesa bibi, nadhani itakutosha hapa, lakini naona sio vizuri nikikuzoesha hivi. Utakuwa ufanye kazi. Wewe ndio unatakiwa unipe miela. Analijua hilo mke wangu. Si nilikuwa na matatizo. Aya bibi usijali. Twende basi nikakudrop dukani. Oh no, ni drop mabibo mwisho pale. Muda ushaenda sana, acha niende tu ghetto. Hakukuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya Grace kulipa bili yote ya vinywaji. Wakaingia ndani ya gari na safari ya mwendo wa mabibo kuanza mara moja. Moyo wangu ni mwepesi sana kuumia Felix, tafadhali usiniumize. Sipendi kuja kujuta eti. Grace akavunja ukimya wakiwa wako ndani ya gari. Hiyo ilimfanya Felix atulie na maneno hayo yalimuingia, na kiukweli alimpenda sana Grace. Akajiona mkosaji sana mbele za Mungu na kumlaani shetani kwa tabia hiyo chafu ya kubadilisha wanawake kama nguo. Na kupenda Grace. Siku hiyo Grace alivaa dela refu kumaanisha kwamba alitoka darasani, jambo ambalo lilimfanya aonekanike nadhifu pia mbele za macho ya watu. Walipofika Mabibo mwisho, gari ikasimama kando kidogo. Grace akasogeza mdomo karibu, akaanza kunyana ndimi kama ishara ya kuagana. Take care baby, Grace akasema akimaanisha Felix awe makini. Mlango wa kushoto ukafunguliwa, Felix akashuka akimwacha Grace akiwa anamsindikiza kwa macho. Kuna kitu kilimuingia ndani ya moyo wa Grace. Aliweka gari vizuri sehemu salama, na yeye akashuka kwa haraka na kuanza kumfuatilia Felix kwa nyuma ili ajue anapoishi. Kila hatua alipiga kwa umakini sana. Akikunja kona ya kwanza kwenye transformer ya pili, akatokea kwenye kichoro chembamba na akamwona Felix akiwa anavuka upande wa pili, na yeye akamfuata mpaka kwenye nyumba moja iliyochoka kiasi. Ndipo akamshuhudia akiwa anafungua geti dogo na kuingia ndani. Hapo akalizika, akaapia ipo siku ataibuka akifanya ziara ya kushtukiza. Itakukuta kitu. Sawa, kitendo cha kusikia mlango wa Felix unafunguliwa, moyo wake ukadunda kifuani kwa nguvu mithili ya kitenesi kwenye sakafu. Akahisi kama joto mwilini mwake linampanda, akasimama wima mpaka mlangoni kwake na kufungua. Akajifanya anazuga kutoka nje. Kaka, habari? Asimu akasalimia kwa sauti ya chini kidogo iliyokuwa imejaa aibu fulani za kike. Salama tu. Ah, samahani kidogo kaka. Ah, bila samahani. Hapo Felix aligeuka baada ya kusikia hivyo. Mimi ni jirani yako.
Usiwe unasumbuka sana usiku wakati wa kurudi. Nigongee tu pale dirishani kwangu kwa nje hivi, nitakufungulia geti. Hadi sio nakusumbua, nitakuwa nafungua tu geti mwenyewe. Haya moya, pole na kazi. Asante. Felix hakuwa na muda wote wa kuendelea story. Kichwani mwake alikuwa ametawala Grace, maneno aliyokuwa amempa yalimnyima raha kabisa. Akaapia atafanya anasa zake chini kwa chini bila Grace kugundua. Ngongongongo. Ugongaji wa geti uliwashtua watu ndani. Ilielekea mgongaji hakuwa mstaarabu hata kidogo, kwani alipiga piga kwa nguvu kana kwamba kuna ugomvi. Sasa hakuwa tena anagonga, bali aligeuza kuwa fujo zilizokuwa zimechanganyikana na kelele. Bwana we nani? Umi. Akadakia aliyekuwa ndani anakaanga samaki, alikeleka kupita kawaida, ndio maana akajifunga mtandio ili akatoe kichambo cha maana. Lakini ilikuwa tofauti na alivyokuwa amepanga, kwani baada ya kufungua geti akawa mpole ghafla. Jeshi mbali likaanza kumtoka baada ya kuona wanaume watatu wamevalia sare za kipolisi. Mwanamke mmoja mrefu maji ya kunde, mzee mwingine mfupi alimtambua ni mzee Kusa, mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini kando alisimama baba mwenye nyumba. Hiyo ilimfanya Umi awe mpole, akawa mdogo ghafla kama mchanga. Ndio hapa afande. Baba mwenye nyumba akasema, kundi hilo la watu likaingia. Felix yupo? Ni swali lilomwangukia Umi. Mimi sijui. Hilo halikuwafanya polisi wasitishe msako wao, na ilielekea walikuwa wamefika eneo hilo ili kumkamata Felix, na ndio maana waliongozana mpaka na mjumbe wa serikali za mitaa, Mzee Saidi Kusa. Ukimwona utamfahamu dada. Polisi mmoja wapo alionekana kuwa na kielele akamuuliza mwanamke ambaye alikuwa pembeni yake. Ndio namjua. Mwanamke alijibu kwa jazba bila kupoteza wakati, akasogea mpaka kwenye mlango wa Felix na kuanza kuugonga. Oho, lover boy kibindoni. Sema sawa, ngoja tuangalie. Mlango wa Felix ulifunguliwa baada ya kugongwa mara mbili tu, jambo lililofanya baadhi ya wapangaji wasitishe shughuli zao na kutaka kujua nini kingeendelea, kwani katika maisha yao tukio kama hilo halikuwahi kutokea badani. Hivyo wakaanza kumshuku huenda Felix ni jambazi ama mwizi. Licha hayo hawakutaka kumtuhumu moja kwa moja, walichokifanya ni kutulia na kusubiri mwisho wa picha ingelikuwaje. Felix, nilikwambia nitakutafuta sasa, leo utaenda kuozea segelea mbwa koko wewe. Sauti kali ya Dorcas ilimfanya Felix apigwe na butwaa, na jambo lililomshangaza ni polisi ambao walikuwa wapo kando kando yake. Hakuwa na uhakika kitu gani kikubwa kilichomfanya mpaka aletewe wazee wa kazi. Aro, hebu kavai tuongozane, hatukuja kuuza nyago hapa. Askari mmoja akatoa amri kitemi. Hapo ndipo Felix akagundua kwamba ametoka na taulo peke yake. Akarudi ndani na kuanza kutafakari kwa kina, imekuwaje Dorcas akaamua kumwashia moto, lakini alivyojaribu kuunga matukio akaanza kupata picha kamili, ingawa hakutaka kulipa wazo lake kipaumbele. Akavaa shati na pensi huku anatetemeka, sababu alielewa nini maana ya jeshi la polisi, na kivyovyote vile ilikuwa ni lazima alale huko huko mpaka asubuhi ya kesho yake, jambo ambalo hakutaka litokee. Gongo gongo gongo, aro, usije ukawa unajinyonga huko, fanya haraka tu, toka nje. Akiwa ndani ukakipiga mlango wake kibabe, jambo lilokuwa limemtia hasira, lakini asingeweza kufanya lolote lile. Alivyotoka akamtazama Dorcas. Dorcas, tunaweza kuzungumza? Felix akapima maji. Uzungumze na mimi nini? Utazungumza kituoni Felix, siwezi kuongea na wewe. Si unajifanya mjanja? Anaomba tuongee pembeni dakika moja tu. Felix akawa mpole ghafla, na alivyotoka nje ilibidi askari wasogee kando ili watete jambo. Dorcas, mbona unifanyie hivi mpenzi wangu? Nani mpenzi wako? Ishi hapo hapo, koma mpuzi wewe. Haya yote yametoka wapi? Laki mbili yangu nilipe. Uliona raha sana siku ile natukana na malaya wako yule, si ndio? Useme hivyo, unadhani nitabadili kila kitu kilichotokea? Nilikuwa nakutafuta sana nikuombe msamaha sababu yaliyopita. Usijaribu kuniwekea sura yako ya huruma Felix. Unaenda kituoni leo. Hatusifike kwa Dorcas. Nitaumia sana. Hata malaika huko mbinguni hawatupenda. Au malaika watajijua wenyewe. Naomba nisamehe mpenzi. Hiyo hela nitakulipa tu. Alafu bado nakupenda kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Kuna kitu kimoja tu ambacho ningependa kukuambia. Kitu gani? Hili likisha nitakwambia, utafurahi. Kampeni aliyokuwa anampiga Felix ilikuwa ni ya kiwango cha lami. Alitumia kila aina ya maneno matamu kwa sababu alijua kucheza na kila sampuli ya mwanamke. Alielewa udhaifu wa Dorcas. Alimpamba kwa maneno matamu na kumhakikishia baada ya soilo kuisha wangekaa chini na kuyajenga. Jambo hilo likampelekea Dorcas kutulia kidogo, hasira zake zikayeyuka mithili ya barafu ilikuwa imepigwa na jua. Sasa nitawaambia nini wa maskari? Dorcas akatupa swali. Waambie kila kitu kwamba umeshanisamehe na nishakulipa hela yako.
Hawatokubali. Hujui maskari wa kibongo wewe. Unataka kufanya nini? Ngoja niwatoe. Alichokifanya Dorcas ni kutoa kiasi cha shilingi 60,000, akamvuta moja chobingo na kumfinyia hizo pesa. Kwa hiyo askari akauliza, kashalipa hiyo ya usumbufu. Pesa ikawa imeshasawazisha kila kitu, maskari wakatawanyika. Felix akashusha pumzi ndefu na ya kuchoka na kumtazama Dorcas. Karibu ndani Dorcas. Hapana, nitakuja kesho. Ulitaka kuniambia nini kwanza? Nitakwambia tu usijali. Hatimaye Dorcas akatulia akimtazama Felix na kumkumbatia kwa nguvu huku akiomba msamaha kwa kitendo cha kikatili alichotaka kukifanya. Usijali mke wangu. Kweli lover boy. Kila mtu mke wake yani. Hujawa mshezi kweli. Usijali mke wangu, tutasolve tu kila kitu, nakupenda sana. Wakaagana na Felix akaingia ndani huku alijitupa kitandani na kupumzika huku akitafakari kila kitu kilichotokea. Bado hakuamini kama ameponea kwenye tundu la sindano. Du, isinge kujiongeza leo, ningelala selo aisee. Basi bwana, ratiba ya Felix ilijulikana kutoka asubuhi na kurudi usiku na tabia yake ikaendelea vile vile. Swala kupenda vimwana ilikuwa ni kama desturi katika maisha yake. Isipite sketi mbele yake lazima aruke nayo. Bila kujali aliendelea kuwachanganya wanawake kama pilau na kachumbari. Kwake bora umnyime chakula kuliko mwanamke. Ndani ya mwezi mmoja kupita akawa tayari ametongoza wasichana 9, waliomkubalia ni 4. Hao ndio walioanza kuwachambua mmoja baada ya mwingine. Ulisema naishi wapi cha urembo? Siku hiyo alikuwa simuni anazungumza na Salma, msichana ambaye alikuwa amekutana naye kwenye kibanda cha chipsi siku 3 zilizopita. Alipojaribu kutupa ndoano akabahatika kumnasa samaki huyo. Pale pale uliponikuta siku ile. Sasa kwa nyuma yake. Au umeniweza sana Salma, sio siri. Yaani hapa moyo wangu mimi unakita mno. Yaani ukiushika tu unatetema kama vile generator. Baby una vituko. Salma hakujua kwamba anajidanganya, hakumjua vizuri Felix. Kiufupi alizani kwamba ni mwanaume mwenye msimamo wake, kumbe alikuwa tayari amekalia kuti kavu. Wakati anazungumza kwenye simu, Felix alikuwa geto kwake, maungo yake ya mwili yalikuwa yamemsimama wima, akitamani siku hiyo hiyo Salma atokee ili amvue nguo yake ya ndani wacheze mechi ya kikubwa. Alikuwa mwenye mizuko kwa sababu ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kukutana na kingono na binti huyo ambaye alikuwa amejaliwa sura nzuri ya upole. Kilichomzua zaidi binti yake akicheka katikati alikuwa na mwanya. Wakati akiwa chumbani hakuelewa kwamba chumba cha pili yupo Asimwe, alikuwa anapanga mikakati ya kumuingia. Siku hiyo Asimwe hakutaka kulala bila kusema moyoni. Angejua ni mwenye hatia sana siku hiyo, na ndio maana akavaa gauni kwa kasi na kufungua mlango wake, ambapo alitembea mpaka mlangoni kwa Felix na kugonga. Hodi, hodi. Ukimya ulitawala. Felix alisikia, lakini alikuwa amekaa kimya akijaribu kuvuta kumbukumbu sauti hiyo ya nani. Mtu wa kwanza kumjia kichwani alikuwa ni Umi, lakini hiyo haikuwa sauti yake kabisa. Nani? Jirani yako hapa. Huyu naye anataka nini sasa hivi jamani? Kwake ilikuwa ni kama kero, akasema kimoyomoyo na kusimama mzima mzima, akafungua mlango na kutoa kichwa chake nje, kiwiliwili kabaki ndani. Kaka, habari za muda huu? Salama tu. Kuna kitu naomba unisaidie kama utojali. Kitu gani? Kuku, nilinunua redio juu, sasa nataka kuunganisha na TV. Sijakuelewa. Yaani nimenunua redio nataka kuunganisha na TV, sauti ya TV toke kwenye redio. Nunua zile waya zinaitwa nini? AV sijui manini yale. Nishanunua, hasa nachoshindwa ni kuchomeka vizuri. Hiyo TV iko wapi? Ipo kwangu pale. Kwa unataka mimi niingie kwako? Akama utojali kakaangu. Akamtizama Asimu na kutaka kuhoji jambo lakini akamezea. Poa, twende. Moyo wa Asimu ukapiga mara 200 kwa sekunde, akihisi kama nguvu zake za miguu zinamuishia. Hakuelewa hali hiyo ilikuwa imetokana na nini. Alivuka amefungua mlango wake na kuingia chumbani kwake ndo kabisa. Akahisi kama vile anayetolewa mapepo. Karibu ndani, jisikie tu upo nyumbani, kaka hapo. Ukaribisho huo ukamfanya Felix asite kukaa, ndio maana hata alivyokuwa ameweka makalio yake alikalia hata kwa moja. Alikuwa na wasiwasi sana mithili ya mtu mzima anayeoga nje. Alikiangalia chumba cha simu jinsi kilivyokuwa kikubwa kiasi, akakitazama kitambaa cha katikati, akajua ni lazima nyuma kulikuwa na kitanda. Chumba kilikuwa ni kisafi na kimepangiliwa. Usiwe na wasiwasi kaka. Jina lako nani tena? Felix. Pole kwanza na matatizo. Niliona polisi walikuwa wamekufuata. Tuachane nayo. Nikuletee nini? Au usijali, niko sawa. Hata juisi? Poa, nitashukuru. Hakuelewa amuingie vipi Felix. Kutongoza ilikuwa ni ngumu sana kwake kwa mtoto wa kike kama yeye na utamaduni jinsi zilivyo, tafsiri yake ingelikuwa ni umalaya. Alichotakiwa kukifanya ilikuwa ni kutongoza kwa ishara. Ndio maana akaingia upande wa kitandani na kuvaa kanga moja, akaipandisha mpaka kifuani, mapaja yake yakawa wazi kabisa. Akajipitisha na kuchukua glasi moja ya juisi na kumimina.
Karibu juisi. Akainamisha kidogo na kumkabidhi. Hiyo TV iko wapi? Katika kuondoka kwa makusudi akawa ameipiga juisi na mkono ikatingishika na kumwagikia Felix kwenye fulana yake aliyokuwa amevaa. Oh, pole pole jamani, pole kakaangu, pole. Juisi ilitapakaa kifuani kwa Felix na kabla ya kuweka glasi chini ya simu akawa tayari ameshafika na kitambaa akamfuta kuanzia shingoni mpaka kifuani, akamsogelea karibu zaidi, akajisogeza vizuri, kanga yake ikawa imeteleza na kudondoka chini yote, akabaki kama alivyozaliwa. Ilimfanya Felix atumbue macho kama mjusi aliyebana na mlango. Aise, si tatizo hilo. Sema sawa. Mbele yake bana alisimama Asimwe akiwa uchi wa mnyama. Kanga ipo chini, hakuelewa ni kitu gani akifanya zaidi ya kupigwa na bumbuazi. Alihisi nguvu zimemwishia kabisa. Kabla kufanya chochote kile na kuchukua hatua, akaparamiwa mdomoni. Hapo ndipo akajua nini alikuwa anataka kufanya. Akapinduka kwa juu na kumlaza Asimwe chali juu ya kochi, kisha akatanua miguu yake huku na kule. Alikusanya mate mengi mdomoni na kuanza kupiga deki bahari, huku mkono mmoja ukianza kuperuzi sehemu mbalimbali za mwili wa Asimwe ambaye kwa wakati huo alikuwa yupo hoi bin taban, hajiwezi tena. Alichojisi yeye alikuwa ameota mbawa. Alitamani apige kelele lakini sauti haikutoka. Akabaki na hema juu juu mithili ya bata aliyekuwa amekula pumba kavu, tena pumba za mpunga. Mchezo huo wa kikubwa haukuishia hapo. Alichokifanya Felix ni kurudi juu kiasi, akavua shati lake kwa kasi ya umeme na kuanza kumnyonya shingo na kumlamba masikio kwa pupa, jambo lilomfanya Asimwe aanze kuguna. Hapo ndipo Felix akawa ameshika mgodi na kugundua upo tayari kwa ajili ya uchimbaji. Hata hivyo hakutaka kufanya papara. Akaendelea kumpapasa Asimwe na kumtomasa kila mahali. Kilichogundua kwa Asimwe ni sehemu moja tu, alinyonywa shingo ndipo midadi mingi sana ikampanda. Alivyogundua udhaifu huo akaendelea kufanya hivyo mpaka alivyomwona Asimwe anaguna tu na kuhema juu juu. Akazidisha kasi mpaka Asimwe alivyoanza kujinyonga nyonga kiuno chake na kubana miguu. Hapo ndipo Felix akaanza kazi ya uchimbaji. Akaishika miguu ya Asimwe vizuri na kuchomeka nyavu ili avue dagaa. Basi bwana, tuachane na hapo. Hakuna kitu ambacho alikuwa anakiheshimu kuliko mwili wake. Pesa haikuwa fimbo ya kumchapia. Hiyo ilimaanisha mwili wake ulikuwa na thamani zaidi ya pesa. Na ndio maana aliwatosa wanaume mbalimbali waliomjia kwa gia za UPDG kumwaga pesa. Hakuwa tayari kupanua miguu yake kwa kumvulia mwanaume yeyote ule nguo yake ya ndani isipokuwa Felix. Moyo wake ulimpenda Felix na aliamini ipo siku moja wangekuja kuishi wote kama mume na mke. Alikuwa mwenye sababu zaidi ya milioni 1 za kumpenda Felix. Grace, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Sikio Grace asimamishwa kwenye mgahawa baada ya kutoka kula chakula cha mchana. Mgongoni alikuwa amebeba begi lenye laptop na ilielekea alikuwa ni mwenye haraka kuliko kawaida. Ulikuwa unasemaje? Tunaweza kukaa kuongea? Siwezi, nipo busy kidogo Batho. Na nilishakwambia mimi na wewe haiwezekani, kwa mwelewa tu basi. Hiyo ilikuwa ni mara ya sita kwa kijana Bartholomeo Mwapongo ambaye alikuwa anasomea kozi ya taxation kupigwa chambavu. Hakukata tamaa moyo kulitokea kumpenda sana Grace, lakini ndio hivyo. Haikuwa bahati yake, akawa anapigwa kibuti kila kukicha. Nyimbo zote alizojaribu kumwimbisha na maneno matamu yakageuka na kuwa kero kwa Grace, kwani ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa acheze muziki. Licha ya hayo yote hakukoma, akaendelea kumsumbua Grace na aliapia angeendelea kufanya hivyo mpaka kifo chake. Hakika alimpenda na alikuwa yupo tayari kufunga naye ndoa endapo kama angemaliza chuo. Grace, naumia mwenzako. Pole. Kilicho Grace kujibu hivyo akageuka na kuondoka, lakini akazuiwa baada ya mkono wake kushikwa. Batho, niache niende zangu. I have a boyfriend. Nishakwambia. I don't care. Naomba nafasi hiyo nikuoneshe jinsi ninavyokupenda. Japo siku mbili ujaribu, just 2 days. Mapenzi sio ghali. Siwezi kujaribu. No, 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 no. I said no. Huo ndio ulikuwa msimamo wa Grace na ilikuwa ni wazi kabisa linapokuja swala la msimamo kwa Grace. Ilikuwa ni ngumu kumbadilisha. Hiyo ndio ilikuwa ni sifa yake kubwa. Alichokifanya ni kuingia ndani ya gari na kulipiga moto. Safari ya kwenda hosteli kupumzika ikaanza, na baada ya hapo alipanga ikifika saa 10 jioni aende kujisomea. Msichana huyu alijua kuzingatia ratiba kuliko kitu chochote kile, na alipenda kusoma akiamini ipo siku moja angekuwa na kampuni na pesa zake mwenyewe. Alichukia sana maisha ya kunyanyaswa na wanaume, akiamini kwamba asingelikuwa na pesa ndani ya ndoa angeburuzwa na asingependa kudanga. Upo wapi? Ujumbe mfupi ulisomeka juu ya kioo chake cha simu. Alivyoangalia vizuri akaona jina Rancho. Hakutaka kujibu, aliendelea kuendesha gari mpaka alipokuwa amefika Mabibo Hostel. Akapaki na kuingia zake kwenye moja kati ya ghorofa analoishi rafiki yake.
Alitaka kwenda kupumzika huko kwa sababu aliamini kwake Changanyikeni kulikuwa na kelele nyingi. Grace, uko wapi? Chuo. Naweza kukuona? Labda baadaye. Alivyojibu hivyo akajitupa kitandani, lakini kabla ya kulala akaamua kumpigia simu Felix ili ajue yuko wapi. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Akapiga tena, asingelikuwa na amani bila kumjulia hali Felix kipenzi chake. Hatimaye ikapokelewa. Akatulia kidogo kwani alikuwa amesikia upande wa pili kuna watu walikuwa wanabishana sauti ya kiume. Alifahamu ilikuwa ni ya Felix, lakini nyingine ilikuwa ni ya kike, hakuelewa ni nani. Halo, wewe nani unampigia pigia mume wangu simu? Ni T T T. Ni upande wa pili wa simu ndo ulisikika. Ilikuwa ni sauti ya kike, jambo lilomfanya Grace ahisi kama damu yake imeacha kutembea. Wakati mwingine alizani huenda namba alizopiga hazikuwa za Felix. Akazihakiki mara mbili mbili. Alipojaribu kumpigia simu Felix haikuwa hewani. Kilichomjia kichwani mwake kwa haraka haraka ni Lancho, rafiki wa karibu wa Felix. Ilielekea message kwa anamtumia kuna kitu anataka amueleze. Hakutaka kupotezea punje ya muda, akampigia. Shem, mambo. Akaanza na salamu na kujifanya hajui chochote kile. Poa Grace, za kupotea. Asijui niseme mbaya au nzuri, lakini Mungu wetu ni mwema. Nimeona message yako nikaona nikupigie. Nimekumisi tu. Kweli? Ndio. Kuna kitu Grace alitaka kuuliza lakini akasita kidogo. Upo wapi Rancho? Kwa sasa hivi niko Migomigo. Migomigo? Magomeni au? Ndio, Magomeni. Upo na Felix? Tangu jana sijaonana naye. Sijaenda dukani. Okay, hakuna shida Rancho, siku njema. Grace akakata simu huku moyo wake ukianza kumuuma. Hakuelewa ni kitu gani akifanye, aende Mabibo kwa Felix ama dukani, kwa sababu kuanzia dakika hiyo Felix hakuwa hewani. Hiyo ilimfanya baki njia panda. Felix alichomoka chumbani kwa simu akiwa mwepesi saa 9 ya usiku. Akafungua mlango taratibu na kunyata ili wapangaji wenzake wasimuone. Aliamini ingelikuwa ni skendo kubwa kwake na isingelikuwa picha nzuri kabisa. Ndio maana alifanya jitihada za kunyata mithili ya paka mwizi anayeenda kudokoa nyama jikoni. Alifanikiwa kuingia chumbani kwake bila kuonwa, jambo hilo likamfanya ajione jasiri na bingwa. Akajisifu kidogo na kutizama mua wake akiupongeza kwa doza aliyoitoa. Hata hivyo hakukaa sana, ujumbe wa simu ukatumwa kutoka kwa simu ukimtakia usiku mwema, kwani alifurahia sana mchezo huo. Maina kupenda, hakika nimeenjoy sana. Kesho barafu wa moyo wangu. Yaani mechi moja tu aliminua sifa kemkem. Alichokifanya ni kujitupa kitandani, usingizi ukamchukua hapo hapo. Kitendo cha kukurupuka asubuhi, alitupa shuka bila kupoteza wakati, akachukua taulo na ndoo akanyosha mpaka bafuni. Alivyotoka kutaka kumsalimia mtu yoyote, akaondoka zake mpaka dukani. Kitendo cha kupandisha geti tu juu, alishikwa bega. Ah, umenishtua Jeni. Hakukuwa na utani, ilikuwa kidogo Felix apige kelele. Mbona vingine vikushtui? Vingine vitamu. Ulikuwa wapi? Pale na kusubiri. Nikanywa supu na soda. Ukaripe, maana sina hata mia mfukoni. Alafu Felix nadaiwa mwenzako. Nacheza mchezo nimeandika majina mawili. Hapo ndipo Felix huchoka. Vizinga vilipigwa na aliungiwa matatizo yote asubuhi ya siku hiyo. Umeanza Jeni? Sio nimeanza. Hapa nina shida, hebu fungua hapo kwanza niingie ndani. Wote wakaingia dukani na kutembea mpaka kwenye moja kati ya viti na kuketi. Haikuwa kawaida ya Jeni kukaa ndani ya duka muda mwingi namna hiyo. Ilielekea kuna kitu ambacho alikuwa anawinda. Hiyo ilifanya Felix asiwe na raha hata kidogo, na ndio maana akawa anahangaika hatulii sehemu moja. Hakutofautishwa na mfamaji ambaye alikuwa anatapatapa. Ilipofika saa 9 alasiri Jeni aliondoka, lakini nusu saa baadaye akarejea tena. He, nilijua umeondoka. Felix akajifanya kushtuka. Ah, wapi? Mimi nipo leo. Kulikuwa na asilimia zote 100 kwamba Jeni alikuwa na ajenda zake binafsi za kukaa eneo hilo. Hata hivyo alisimama na kuanza kukagua nguo moja baada ya nyingine. Nusu saa baadaye akaingia msichana mdogo amevalia topi ya pinki na miwani meusi ya jua. Felix, mume wangu, na nini kunichunia? Juzi nakupigia wewe upokee simu. Ehe, nimekuja sasa. Za masiku. Msichana huyo akaanza kuropoka, jambo lilomfanya Felix aishiwe pozi. Alitamani kuzungumza kitu lakini alihisi mdomo wake ni mzito, mithili ya mtu ambaye alikuwa amekunywa futari ya magimbi. Alichokifanya Jennifer ilikuwa ni kukaa kimya kwanza ili angalie mwisho ungekuwaje, lakini alijikuta uvumilivu na mshinda na kuingilia kati. Dada samani, huyu nani yako? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Jeni, hacheki wala pepesi mkope. Kwani vipi? Ni vipi kuhusu nini? Sikujui, nijue tuheshimiane. Jeni alivyosikia jibu hilo hakutaka hata kujibu chochote zaidi ya kumgeukia Felix na kumhoji kuhusu msichana huyo, jambo lilomfanya Felix apate kigumizi. Mbona kigumizi? Wewe kahaba wa kiume. Jeni, punguza si. Nipunguze nini? Hapo Jeni akamgeukia msichana yule kwa mara nyingine tena.
Dada, hebu naomba uende tafadhali, leo nimeamka vizuri. Niende wapi? Hakutaka kujibishana sana, alichokifanya ni kumgeukia Felix. Mtoe demu wako ndani Felix. Unanifahamu vizuri, nitakichafua hapa hutoamini. Kitimtimu cha Jeni kilijulikana na Felix na ndio maana akawa mpole ghafla, hakutaka kutumia maneno mengi. Alichokifanya ni kumfuata msichana yule aliyevalia pinki na kumuomba aondoke zake. Ilikuwa ni mara 100 ampoteze huyo kuliko Jennifer, kwani walikuwa wana historia kubwa sana nyuma. Felix, unanifukuza? Maskini ya Mungu, msichana huyo alianza kulia kwa kwikwi bila kuamini kinachoendelea. Sijakufukuza, nitakupigia simu. Hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuchukua maamuzi hayo magumu. Alivogeuka nyuma tu akaona simu yake mezani naita. Alivyoipiga jicho akaona jina Grace. Kabla ya kuifikia Jane akawa tayari kashaishika kwenye mkono wake. No Jane, tafadhali hebu naomba hiyo simu. Ya nini? Nipokee. Acha nipokee mimi. Ingelikuwa ni picha mbaya tena isiyofaa kwa simu ya Grace kupokelewa na Jennifer. Hapo ndipo kizaazaa kikaanza. Simu ikapokelewa na kuwekwa hewani. Nipe hiyo simu, hebu acha upumbavu. Nani mpumbavu? Wewe mpumbavu. Kitendo cha kutukanwa akiitwa mpumbavu na Felix, tafsiri yake ilieleweka vyema kabisa. Hapo hapo akaweka simu sikioni. Halo, wewe nani unampigia pigia mume wangu simu ni? Kabla ya kumaliza sentensi yake Felix akawa ameikuapua simu na kuikata hapo hapo. Vurugu iliyotokea dukani haikuwa ya kitoto. Jennifer aliwasha moto mkali sana akimtuhumu moja kwa moja kwamba Felix ni malaya mchafu na matusi mengine mengi tu ya nguoni. Mbaya zaidi alipayuka kwa sauti na kufanya baadhi ya wapita njia wasitishe safari zao na kuchungulia ndani ili kujua ni kitu gani kinaendelea. Felix kiufupi na Jennifer walijaza watu. Felix, nimekwambia niache. Usinishike kahaba wewe, malaya uliyeshindikana. Kashikashi ilikuwa kubwa kutokana na fujo hizo, ilimlazimu Felix atumie nguvu kumshika mikono yote miwili kwa sababu isingelikuwa hivyo Jennifer angetupatupa nguo zote chini na kuvunja vioo. Hiyo ilimfanya Felix azidi kuchanganyikiwa kwa sababu alijua nini maana yake. Purukushani hiyo ilifanya mpaka jamaa mmoja mrefu kiasi kutokea duka la jirani aingie ndani. Felix, Felix una nini? Jamaa kauliza. Picha aliyokuwa ameiona ilimuogopesha kwani Jennifer alikuwa mwekundu anapayuka kwa sauti akizidi kutoa matusi bila kujali alichokuwa anakifanya ulikuwa ni Uswahili. Chief, embu naomba unisaidie kumshika udem. Nani anishike? Kaka, nakuheshimu sana, usinishike. Jennifer singeweza kushindana nguvu na wanaume wawili ambao wote walimshika na kumtoa nje ambako huko alitaka kuokota jiwe na kulirusha ndani, lakini walimwahi kwa mara nyingine tena na kumtuliza. Ndani ya dakika 5 watu walikuwa tayari wameshazunguka duka kama nzi. Hilo halikushangaza sana kwa wabongo, kwani siku zote wanapenda umbea kuliko kazi. Utulivu ulivyotokea na Jeni kuondoka, ilibidi Felix afunge duka na kuondoka zake, akiahidi kwamba angerejea baadaye kukitulia. Tukirudi upande mwingine, Asimwe Kato hakutulia sehemu moja hata kidogo. Raha alizopewa na Felix zilimfanya amwazie kila wakati. Alijiona mshindi sana, kwani aliamini akihitaji huduma ya ngono ataipata jirani tu tena mlango wa pili. Siku hiyo akiwa kazini kwake alikuwa ni mwenye furaha mno. Akapanga akirudi tu apike chakula kingi ili ale na Felix, kisha baada ya hapo wapige show ya kibabe. Alitafakari vitu chungu nzima ndani ya kichwa chake, uvumilivu kamshinda. Alichukua simu yake na kumtumia message Felix akimwambia kwamba asile kwani angempikia. Poa. Huo ndio ujumbe uliotoka kwa Felix kumaanisha kwamba amekubali. Jambo hilo likamfanya Asimwe atabasamu na kujihisi amenenepa ghafla, na kuanzia hapo dakika moja kwake aliona kama mwaka. Sio siri damu yake ilimwenda mbio mno na kutamani usiku ufike ili wakutane na Felix sita kwa sita. Kutokana na hisia kali kumpanda, alivyoenda chooni akatoa haja ndogo akaisa ameloa. Alivyogusa mgodi wake akakuta ni kweli. Felix, nakupenda sana. Alisema maneno hayo alivyokuwa anataka kujichua kwa kutumia kidole, akajipa subira akiamini usiku ungefika na kukutana na Felix. Hiyo ilimfanya anawe na kutoka bafuni, ambapo alivyorudi alikaa kwenye meza yake akachukua peni na karatasi na kuendelea na kazi yake, huku akisubiri kwa kihoro usiku uingie arejee nyumbani. Siku zote huwezi kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja. Kufumba na kufumbua akajikuta kila kitu hakipandi. Matilio zote ziliyeyuka kichwani. Hata alivyokuwa ameingia kwenye testi siku hiyo hakukumbuka kitu chochote kile. Mawazo yote yalikuwa hapo kwa Felix. Mambo aliyokuwa ameyasikia kwenye simu yalimfanya mtafakari kila kwa kila wakati. Ndio maana hata alivyokuwa yuko ndani ya chumba cha mtihani akawa anaona nyota nyota tu.
Mbaya zaidi alihisi baridi na kichwa kumuuma. Kivyote vile alikuwa anaamini ni mawazo juu ya mwanaume huyo aliyetokea kumpenda mno. Hakutaka kupoteza muda ndani ya chumba hicho akiwa tayari kurudia mtihani huo. Alichokifanya ni kumalizia kuandika jina lake vizuri, akabeba peni na kusimama, jambo lilofanya mpaka wanafunzi wenzake wamkodolee macho, kwani ilikuwa ni jambo la kushangaza. Ndani ya dakika 2 tukainuka. Ndani ya dakika 2 akainuka. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa ameelewa kwamba Grace hakujaza kitu chochote kwenye karatasi. Grace, are you okay? Akionyesha kwamba Grace upo sawa. Ni mmoja kati ya lecturer aliyekuwa anamfundisha alimuuliza swali. Alikuwa ni mama mtu mzima aliyekuwa amevalia gauni la kitenge na kilemba juu kichwani. Wanafunzi wote walizoea kumuita Mrs. Masumbuko ingawa halikuwa jina lake halisi. I am okay madam. Are you sure? Akimaanisha kwamba una uhakika. Baada ya Grace kujibu kwamba yuko sawa. Hapo Grace hakutaka kujibu chochote kile zaidi ya kutembea mpaka kwenye moja kati ya kabati. Akachukua mkoba wake na kuingiza mkono ndani ambapo alitoa simu yake na kuiwasha. Akarudisha ndani ya mkoba na kuanza kutembea akielekea kwenye gari. Akaingia na kuegemea usukani. Kichwa kilizidi kumuuma na baridi kali ikawa imempiga. Aliamini hiyo ilikuwa ni dalili tosha ya malaria. Alichokifanya ni kunyosha moja kwa moja hospitali iliyokuwa darajani, akapaki gari na kushuka, ambapo huko hakutaka hata kupoteza muda, akaunga moja kwa moja mpaka ofisini kwa daktari. Karibu, asante. Mbele yake alikuwa amekaa mzee mnene kiasi mwenye kitambi cha wastani, amevalia koti jeupe na refu. Nahitaji kupima malaria. Grace akafunga bila kupindisha maneno na kuleta stori nyingi. Malaria tu, kwa nini? Najihisi uchovu, kichwa kinaniuma na baridi pia. Kwa nini usipime na typhoid ama UTI? Sawa, pima vyote. Ili kuepusha usumbufu na kero ya maswali, ilibidi Grace akubali, lakini uhakika wake ulikuwa ni 100% kuwa ana malaria, lakini alikwenda hospitalini hapo ili apate uthibitisho kwa mtaalamu. Alimkumbuka mama yake alishawahi kumuonya kumeza dawa hivyo hivyo bila hata kuwa na uhakika. Vipimo vyote vilichukuliwa kuanzia damu mpaka mkojo, kisha akatulia baada ya nusu saa, kwani vipimo vyake vilipelekwa maabara. Umesema unaitwa Grace? Dokta kafika, ambapo kwa wakati huo alijitambulisha kwa jina la Dr. Majiwa, akiwa na karatasi za majibu mkononi mwake. Aliziweka mezani na kumtizama Grace mara mbili mbili. Ndio, unaitwa Grace. Majibu yako tayari. Jambo hilo likamfanya Grace akae vizuri kwenye kiti ili kusikiliza alichokuwa anawaza yeye na kuchambua kichwani mwake ni aina gani ya dawa ya malaria atakayoitumia. Kiufupi alikuwa tayari na majibu yake kichwani kabla ya dokta kuyatoa. Hauna malaria wala typhoid, tukajaribu kucheki UTI pia hauna. Kiufupi una mimba ya mwezi mmoja. Moyo wa Grace ulipiga kwa nguvu, akahisi ameishiwa nguvu mwilini. Na wakati huo hakuwa na uhakika kama amesikia vibaya ama masikio yake yana uchafu. Dokta, umesema una ujauzito wa mwezi mmoja na ndio maana unasikia baridi na kichwa kuuma. Hizo ni dalili pia. Nitakuandikia dawa umeze, zitakusaidia. Kuanzia hapo maneno ya Dr. Majiwa alikuwa anapita sikio la kushoto na kutokea kulia na kupotelea huko kwao. Tukienda upande mwingine wa simulizi, ilikuwa siku hiyo Asimwe aliwahi kurudi nyumbani tofauti na siku zote. Hata wapangaji wenzake waliopomuuliza kulikoni alishindwa kuwapa majibu yaliyokuwa amenyoka zaidi ya kuambia kwamba anajisikia vibaya na anataka kupumzika. Shoga yangu pole. Si tupo hapa. Haya mwaya. Asimwe hakutaka stori, akanyosha mpaka chumbani kwake ambako huko alivua nguo zote na kujitupa kitandani kwanza ili ajinyooshe. Nje akasikia umbea waliokuwa na upiga kina Umi. Mama lao. Juzi nisiingie bafuni nikakuta mzigo. Hivi nani ambaye alikuwa amekuja na kuacha kimba kubwa namna ile kama mguu wa mtoto? Umi, tunapika bwana. Stori gani hizo unapiga? Mama mwingine akaingilia stori za Umi zilimtia kinya na akahisi kichefuchefu. Akupika bongo. Alafu itakuwa ni wewe ndo umeacha kimba kama sio mumeo. Umi, tuheshimiane. Tena unikome. Nikukome nini? Kwani uongo? Wewe juzi ulipika nini? Ugali wa muogo sijui magimbi yale. Na hakika wewe ndo ambaye umeacha mzigo ule. Wewe una flash basi bo, mwanamke mzima mchafu sipendi mimi. Ujue Umi nakuheshimu sana. Huo mdomo wako ala. Wewe mtu mzima hatishiwi nyau, funga bakuli lako. Message sent kama chungu tema. Sifa zote za Uswahilini Umi alikuwa nazo. Alikuwa na mwili mdogo lakini mwenye maneno mengi ya karaha, mbaya zaidi alijiamini, na hiyo ilikuwa inafanya aogopeke. Kiufupi hakumhofia mtu yoyote ule, iwe mzee wala mtu aliyekuwa amemzidi umri, yeye alibwatuka tu bila break. Ukimya ukatawala. Baada ya kupika na kuosha vyombo, kila mtu akawa ameingia chumbani kwake, kwani muda ulikuwa umekwenda tayari, kwa kuwa Asimwe alikuwa na jiko la gesi ndani, ilikuwa rahisi kwake kupika akiwa yuko humo chumbani bila kutoka nje.
Ilipogonga saa 2 chakula kikawa tayari kimeiva na kilinukia, kwani alikuwa amepika pilau ya kuku. Nani kapika pilau jamani? Tunaumizana pua majirani wenzangu. Ilikuwa ni sauti ya Umi kutokea kwenye korido, lakini hakujibiwa na mtu yoyote yule. Kwa Asimwe ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwani Felix alikuwa njiani kurudi na alivyokuwa amesikia geti linafunguliwa, moyo ukazidi kupiga sarakasi kwa furaha. Ah, baba mwenye nyumba, karibu. Kitendo cha Felix kufungua geti alikutana na maneno ya Umi akimsanifu. Karibu, mbona unanyata kama vile umetoka kukeketwa jana? Hujiamini au? Felix alitamani kumjibu lakini alibaki kimya, anaujua mziki huyu mwanamke. Au umekuja na demu mwingine? Maana wewe zoa zoa gari la taka, kibwembe cha topazi. Aisee. Ilikuwa kisha Umi akatoka nje ya geti na kuchungulia. Ah, leo mbuzi atapiga mswaki. Hujaja na demu? Utapata usingizi kweli? Katika maneno aliyokuwa anazungumza Umi hakujibiwa hata moja. Felix akanyosha mpaka chumbani kwake ambako huko alivua shati na kukaa chini sakafuni akaanza kuchati na simu simoni. Huyu kibwengo ngoja alale. Felix akatuma message. Nitaka kuambia kwanza, maana akijua hapa ndani atutoka. Na naye halali au mchawi? Ana wasiwasi mwanga huyo. Kwenye message za Felix na simu akawa ameweza kumteta Umi, na ilikuwa wazi kabisa walikuwa wanamuogopa na ilitakiwa wafanye mambo yao kwa siri kubwa mno, kwa sababu walielewa kitimtimu chake endapo kama ingejua kinachoendelea baina yao. Basi akazidi kusogea hivyo timu saa 3 na dakika kama 7 hivyo kimya ukatawala. Felix akatoka kitandani akanyata taratibu na kufungua mlango ambapo alitembea mpaka mlango wa tatu kushoto. Kwa kuwa alikuwa ameshapanga ikawa ni rahisi kuingia, kwani mlango wa simu ulikuwa umeegeshwa tu. Alichokifanya Felix ni kusukuma, akazama ndani na kumkuta Asimu akiwa amevaa kanga moja. Yuko juu ya kochi, mbele juu ya meza kulikuwa na hotpot kubwa na glasi ya maji. Tunaanza kula au nile kwanza kisha ndo tule? Swali hilo lilimfanya Asimu atumbue macho na kubabaika. Hakuelewa lina maana gani mpaka sekunde 5 zilivyopita akatabasamu na kumwangalia Felix. Una maneno wewe. Alichokifanya Asimu ni kufungua hotpot na kuanza kupakua chakula. Akaweka mchuzi wa kuku juu yake, wote wakaanza kula na mara kadhaa wakaanza kulishana kimahaba. Mara walishane kwa midomo, mara watekenyane, ili mradi tu mahaba ni uwe. Kwa Felix tayari karoti yake ilikuwa imeshasimama muda mrefu sana na alikuwa tayari kwa kuanza mechi. Kilichotokea baada ya dakika 10 ni meza kusafishwa na vyombo kuwekwa mahali pake. Wakanywa maji. Leo tuende kitandani. Asima kavunja ukimya, alitangulia mbele, Felix nyuma mpaka kitandani. Mwenyewe akajitupa na kulala chali, jambo lilomfanya Felix aanze kutoa shati lake na kuvua nguo zote. Kilichoonekana ni tango lake kubwa lilikuwa limesimama dede mpaka misuli ya pembeni ikawa imechomoza. Akapanda kitandani. Alichokifanya ni kumfuata Asimu mdomoni, wakaanza kunyonyana ndimi huku mkono wa Felix akaanza kutomasa kifua cha Asimu. Taratibu ukaanza kushuka mpaka chini kwenye mgodi, ambapo hapo alirudi chini kidogo na kutana miguu ya Asimu huku na kule, akaanza kupiga deki baharini. Miguno ilitolewa na Asimu puani akihisi raha za ajabu. Amefumba macho yake. Kila kilichotokea kilikuwa ni burudani ya kukata na shoka kwake. Juu hakukuwa na paa, bali kulikuwa kuna uwazi uliokuwa unaonyesha kenchi peke yake, kumaanisha miguno ya mahaba aliyokuwa anaitoa Asimu Kato ilisikika bila yeye kujua. Kwa kuwa alikuwa katika ulimwengu mwingine wa huba, kuelewa chochote kinachoendelea zaidi ya kuhisi yupo angani ameota mbawa ghafla. Na alivyokuwa amekunjwa iliogopesha na ilimfanya apagawe zaidi baada ya miguu yake yote kuwekwa begani, kisha Felix akawa chini yake. Hapo ndipo alipofumba macho yake huku akiwa anaendelea kumpapasa Felix kila sehemu ya mwili wake, kwani tayari alikuwa amepandisha moli. Sio kawaida. Mambo hayo ya kikubwa hayakuishia hapo. Akawekwa mkao wa kuangalia mbele. Mguu wake mmoja ukawa uko juu kiasi, Felix akawa nyuma ya mgongo wake. Mechi ikazidi kuendelea. Ikaelekea siku hiyo Felix alikuwa amepania mechi hiyo, na ndio maana alibadili mitindo mbalimbali ya kucheza ili mradi atie mbwembwe. Kilichomfanya jiamini ni kushiba vizuri na kunywa maji ya kutosha. Pumzi alikuwa nayo. Kazi ilikuwa kwake kupiga pasi mpaka kushinda magoli. Mchezo uliisha ndani ya dakika 90 na baada ya hapo kila mtu akatulia na kumtizama mwenzake. Naweza nikaenda? Felix akauliza kwa anajitoa kiunoni mwa Asimu. Subiri kwanza mpenzi. Jinsi Asimu alivyokuwa amejibu na macho yake aliyokuwa amelegea ilitosha kabisa kuelezea alikuwa katika mtanange mzito sana.
Hata hivyo hakuwa na jinsi zaidi ya kumruhusu Felix aende. Alichokifanya ni kusimama akiitafuta kanga yake. Akaangalia chini na kuiviringisha mwilini, mapaja yake yote akayakunja, akamtazama Felix aliyekuwa amesimama akivaa shati. Akamsogelea karibu na kumbusu shavuni. Usiku mwema baby. Na wewe pia. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kufungua mlango na kutoka taratibu. Akatizama huku na kule ili wapangaji wenzake wasigundue mchezo huo uliokuwa ameuanza. Alihofia sana endapo kama siri ingegundulika. Ingekuwa ni aibu mno, hasa ingemfikia Umi. Alichokifanya ni kunyatia mithili ya paka shume mpaka mlangoni kwake, akaingia chumbani kwake na kujitupa usingizini huku akitafakari tukio alilotoka kulifanya muda mfupi uliopita. Mchezo walioanzisha Asimu na Felix ukajenga tabia ikawa kama desturi yao siku usiku kukutana na kufanya ngono kwa siri kubwa sana. Wakaendelea kufanya kwa siri kubwa bila kugundulika na mtu yoyote ule. Mapenzi aliyopewa Asimu kitandani yalimfanya anogewe. Ghafla akaanza kuhisi wivu ndani ya moyo wake. Alikuwa akihoji maswali mengi endapo Felix alikichelewa kurudi na akajifanya kama mke halali wa ndoa. Jambo hilo lilimkera sana Felix, lakini hakutaka kulionyesha waziwazi. Huyu mwanamke sasa anataka kunipanda kichwani, naona. Niwahi kurudi yeye kama nani? Siku hiyo Felix alijiuliza maswali chungu nzima akiwa njiani na rejea kwake. Alivyofika tu akawa amechukua ndoo na kuweka maji ili aingie bafuni kuoga kisha akalale, kwani siku hiyo alijisikia uchovu mno. Hata hivyo hakutaka kuonana na Asimu siku hiyo. Ndio maana tangu asubuhi hakutaka kuongea naye. Choo cha nje kilikuwa na mlango wa bati, hivyo ukiingia ni lazima utundike kanga ama taulo kama ishara kwamba kuna mtu ndani. Alichokifanya Felix ni kuingia bafuni usiku huo, akatundika taulo na kuanza kuoga. Lakini alipoanza kujipaka sabuni akahisi kama mlango unafunguliwa. Hakuwa na uhakika mpaka alivyokuwa amehisi kuna mtu alikuwa anamshika begani. Alimanusura apige kelele kwa uoga, lakini akatulizwa na sauti ya Simwe. Haraka akainama na kuchukua kopa kanawa uso ili atoe mapovu usoni. Umefuata nini? Felix akauliza huku akiwa amepigwa na butwaa anajaribu kufumbua macho vizuri. Nimeifuata hii hapa, Asimu alijibu huku akiwa anaishika tango la Felix na kuanza kuichua taratibu. Mbaya zaidi alikuwa na kanga moja. Akadondosha chini na kuanza kumnyonya Felix mdomo, ambaye kwa wakati huo alikuwa vuguvugu, sio baridi sio moto, yani sitaki nataka. Hakujiamini, lakini baada ya tango kusimama akili yake ikamtuma amalize hapo hapo bila kufikiria chochote kile wala kuwaza. Akamwinamisha Asimwe vizuri na kuanza kufanya mchezo huo chooni bila kujali. Miguno ya Asimwe chooni ikasikika. Bahati mbaya kwao siku hiyo Umi alikuwa macho na alishikwa na haja ndogo. Akatoka chumbani na kuchukua ndoo ya maji ili aende bafuni, lakini alichokisikia kilimuogopesha. Akasita kidogo na kuanza kupiga hatua taratibu mpaka mlangoni ambapo kulikuwa na uwazi kidogo, akitaka kujua nani ambaye alikuwa anafanya mapenzi bafuni usiku huo. Alichokiona kilimshtua. Kwanza hakuamini alipomuona Asimu akiwa kainamishwa ananyonga kiuno. Cha pili ni jinsi binti huyo alivyokuwa mpole na mstaarabu, kumbe ni kahaba kama wengine. Kilichomshangaza ni kumuona Felix nyuma yake kamshika kiuno. Hakika moyo wake ulipiga kwa nguvu. Hakutaka kuliweka jambo hilo kifuani mwake, akavuta mlango wa bati ambao ulikuwa umeegeshwa tu. Makahaba wawili umekaropoka na kumfanya Asimu ashtuke kiasi kwamba akateleza na kudondoka chini kama mzigo, jambo lililofanya Felix aishiwe pozi, kwani alikuwa yupo karibu kufika mshindo, hivyo tango lake kubwa lilikuwa limesimama imara. Macho ya Umi yakawa yameganda hapo hapo. Bana, tuache hilo picha msikilizaji. Kupata mimba wakati anasoma bado kulimfanya aone kama ndoto zake zimezimika kama mshumaa uliopulizwa na upepo. Alikosa raha kabisa ya maisha. Alipomtafakari Felix akaishiwa nguvu za miguu. Hakuelewa kama mimba hiyo angeikubali ama angeikaa, na hata hivyo alitokea kumpenda kutoka ndani ya mtima wake, akiamini siku moja angekuja kufunga ndoa, yeye awe mama, Felix baba. Hilo alijiwekea 100% akiamini kwamba Felix ni mwanaume mpambanaji, bila kujua alikuwa anajidanganya tu. Hakutaka kukurupuka na kumwambia Felix moja kwa moja. Alichokifanya ni kuanza kutafuta ushauri kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini baadhi walimuonya na kumtaka aile ile mimba na kuzaa. Babangu ataniua. Siku hiyo alikuwa kwa rafiki yake Recho, wapo kantini, na akamhadithia kila kitu kilichotokea. Mwanamume mwenyewe anaeleweka. Recho akataka kujua zaidi kuhusu mtu aliyempachika mimba. In such sio mtu mwenye hela, ni mpambanaji tu wa kawaida. Asina maana hiyo, maana yangu anaweza kuwa baba bora, ana mwelekeo. Bado hajui kama na mimba yake. Jaribu kumwambia. Hapana, kwa sasa hivi siwezi. Asa kwa nini? Mpaka nifike mwafaka.
Mungu wangu Rach, baba akijua ataninyonga. Alivyopiga picha jinsi babake mzee Minja alivyokuwa mkali, alizidi kuogopa zaidi. Alikuwa ni mzee ambaye hapendi ujinga. Kwake yeye aliamini katika elimu na sio mambo ya kipuuzi. Ilikuwa ni bora ukutane na simba kuliko mzee huyu Minja anayetisha kuliko ukoma. Hawezi kukuua. Humjui wewe. Bado alikuwa nje ya panda, lakini alivyokaa sawa kuna kitu kilimjia kichwani. Dada yake anaitwa Jacqueline, akiamini huyo ndiye angeweza kumsaidia kwa mawazo na maamuzi. Kwani alikuwa ni mtu mzima na tayari alikuwa na familia. Alichokifanya bila kupoteza muda, akawasha gari lake mpaka ofisi ya Mercedes Benz Posta mpya, ambapo huko alishuka na kunyosha mpaka mapokezi. Grace, karibu. Mmoja wa wafanyakazi walimpokea katika ofisi hiyo, walimtambua kwa sababu hufika mara kwa mara. Asante. Dada Jacqueline yupo? Yes, ndo ameingia sasa hivi hapa. Naweza kumuona? Ana mgeni, ngoja kidogo. Moyo wake ulikosa utulivu, hata alivyokuwa amekaa kwenye sofa hakuwa mwenye amani kabisa. Dakika 10 baadaye akawa ameingia ofisini kwa dada yake. Ilikuwa ni ofisi kubwa yenye kila kitu ndani, kuanzia kiyoyozi na masofa ya gharama. Juu kulikuwa na picha ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mezani kuna kompyuta 3. Ungemwona Jacqueline mwenyewe ungezani kwamba ni mapacha, kwani walifanana 80% kuanzia maumbo yao mpaka weupe. Tofauti yao ilikuwa ni moja. Jacqueline alikuwa ni mrefu kiasi na mnene, mwenye mwili wa kimama, na alionekanika ni mwanamke aliyekuwa anajiweza kiuchumi, kwani nguo alizovaa zilikuwa nadhifu na za gharama. Pete yake ya ndoa ilikuwa inawaka mno kidoleni. Grace, abe dada, shikamoo. Marhaba, vipi masomo? Darasani hujaingia leo? Leo tuna kipindi usiku. Usome kwa bidii, sipendi uje kuwa mdada wa ovyo ovyo. Wakuletee chai ama kahawa? Hapana dada, nipo sawa. Niambie, sijafika nyumbani siku nyingi, baba amesharudi? Amerudi last month. Mwambie basi nitaenda kumuona. Hakuelewa anzie wapi aishie wapi, kwani dada yake wakati mwingine ni mkali sana, hasa linapokuja swala la elimu. Lakini ilikuwa ni bora mueleze kinachomsibu kuliko kukaa kimya. Alichokifanya ni kumwangalia usoni na kuanza kufunga kila kitu kilichotokea mpaka kaenda kupima mimba. What? Grace, are you pregnant? Akimaanisha kwamba nini Grace, una mimba? Ulikuwa ni mshtuko uliomfanya mpaka Jacqueline asimame, kwani jambo hilo lilimshtua sana kumwogopesha hata yeye mwenyewe. Grace alizidi kutetemeka kwa kiasi cha kutosha. Baba anajua? Hajui. Tayari machozi yalikuwa yameanza kumtoka kwa hofu, ingawa hakuelewa ni kwa nini anatoa machozi. Who is responsible? Akimaanisha kwamba anahusika. Hapo Grace alikaa kimya, hakuwa tayari kumtaja Felix kwa sababu alimuelewa dada yake ni mnoko. Angetaka kumtafuta Felix, jambo ambalo aliamini lingelikuwa ni hatari kubwa sana. Na nitakwambia siku nyingine, naomba usimwambie baba. Bila kupata hitimisho wala ushauri, Grace akasimama huku akiwa anabubujika na machozi, akatoka zake nje kwa lengo la kumsaka Felix ili ajue msimamo wake upoje kuhusu jambo hilo zito la mimba. Kwani Felix mwenyewe anasemaje? Felix ajisikia aibu taratibu, tango lake lilianza kusinyaa, kwani Umi alikuwa mbele yake anarusha maneno machafu na ya karaha. Alichokifanya ni kuvuta taulo lake ambalo lilikuwa lipo kando ya mlango, akiwa hivyo hivyo na mapovu akatoka nje. Siku hiyo umbali kutoka bafuni mpaka chumbani kwake ilikuwa ni sana kilomita 3000. Yaani utoke Bukoba Dar es Salaam mara 2 kama sio mara 3. Alitamani ardhi ipasuke atumbukie ndani akimbia aibu. Alielewa ni kwa jinsi gani uvumi huo ungeenea kwa kasi, kwani pele lilipata mkunaji. Na wewe unajilazalaza nini hapo, mwanamke mchafu sana, una mpaka chooni? Mlikosa guest mpaka kuja huko kwenye mamikojo mamikojo huko. Asi ameni. Na wewe marasta unaenda wapi? Kicheche huchagui ubagui, kaone huko. Asimwe aliogeshwa yake na Felix akapigwa vijembe, jambo lilokuwa limefanya wapangaji waanze kuchungulia madirishani. Kutokana na Umi kuropoka kwa muda mrefu, ndani ya dakika 2 wapangaji wote wakaelewa tukio lililotokea. Tukirudi upande mwingine, gari alilokuwa anaendesha lilijulikana, hakutaka kupaki karibu na duka analofanya kazi Felix. Alichokifanya ni kulificha kando kidogo na kuegamia usukani. Kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi sana, duka lilikuwa limefungwa. Hakutaka kumpigia simu Felix. Alitaka muone macho kwa macho, na kwa kuwa shaba yake alikuwa ni Felix, alimsubiria na ndipo alipomuona nusu saa baadaye. Hapo alishuka na kuvuka barabara, akamsalimia Felix na Rancho. Sura ya huruma ilimfanya Felix aulize, unaumwa? Felix akatupa swali kwa akiwa anamsogelea karibu. Hapana, kumbe nimekumiss tu baby. Grace akajitahidi kupachika tabasamu la plastiki lakini hakuweza kuigiza. Kilichokuwa moyoni mwake na usoni vilikuwa ni mbingu na ardhi.
Haupo sawa, una nini Grace? Kiukweli sipo sawa Felix. Niambie una nini? Alichohisi Felix ilikuwa ni lazima ni kuhusu simu aliyokuwa amesikia kipindi cha nyuma akiwa anagombana na Jennifer. Mbaya zaidi hawakuwasiliana siku nyingi na Grace, na ndio maana jambo hilo limchanganya sana akili. Na mazungumzo na wewe. Sawa, lakini sio hapa. Wapi? Twende sehemu yote iliyotulia. Alichokifanya Grace ni kuanza kutafuta nguo kama magauni na sketi. Alivyopata nguo anazopenda akalipa ili kumuungisha. Naweza nikapata begi alafu utarudi nalo? Ngoja nichukue ile Rancho. Begi dogo la Rancho likawa limetumika kuweka nguo. Baada ya hapo akawa ameingia ndani ya gari na kuondoka zao. Baada ya Rancho kutafuta begi zaidi ya nusu saa, alihisi joto kali sana baada ya kukumbuka ndani ya begi hilo kuna magendo kama madawa ya kulevya na milungi ambayo ilitakiwa apewe mtu anayefahamika kwa jina la Utali Savimba ndani ya dakika 40. Alichokifanya ilikuwa ni kumtafuta Felix hewani, lakini matokeo yake simu haikupatikana. Akampigia Grace ili kumuulizia, lakini hali ilikuwa hivyo hivyo. Jasho jembamba lilianza kumtoka, kwani alimuelewa Utali Savimba alivyokuwa na roho ya kinyama, jambo lilomfanya ahisi mapigo yake ya moyo yanamdundia mgongoni. Hoho, mtu anaenda kumbuka hapa. Sawa, swali ni kwamba upande wa Felix atapokeaje taarifa za kuwa Grace ni mjamzito na mimba ya mtaalamu Felix? Lakini vipi kama akikuta madawa ya kulevya, milungi na bangi ndani ya begi la Lancho, mambo yatakuwaje? Hiyo ipo katika sehemu ya tatu, msikilizaji, ya simulizi Lover Boy, Kijana Penda Penda, iliyoandikwa na Emmanuel F. Kwai na kusimuliwa na director. Ndani ya S-Mix hapo inapatikana sehemu ya tatu sasa hivi mpaka mwisho wa simulizi. WhatsApp 0677062012. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya tatu ndani ya Lover Boy, Kijana Penda Penda. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.